Mkiwa na shamba lenu la kijiji kama likenu, mkaamua kupanda manyasi ya eka 40, wafugaji wanakuja huko. Hiyo nitoe wito kwa wafugaji wilaya yetu ya Nkasi, waje hapa wajifunze kuhusiana na biashara hii, kwa maana ya hiki kilimo cha nyasi. Lakini pia nitoe wito kwa wataalamu wachukue wafugaji waje kuona, hasa hawa watu wa za kunenepesha hizi. Niambia kwa kiwango cha protini hiki ambacho kipo hapa kinaweza kuwa hapo kwa sawa na pumba zao hizi ambazo wanazitumia, au hii ikawa imezidi. Maana asilimia ya protini ni kubwa sana, ni kubwa. Kwa hiyo pia nyie kama sehemu kwenye idara yetu ya kilimo, hebu tunaomba mimi nimekuja kuona, lakini mwachukue watu mwalete pia waone. Kwa mtu akisikia nyasi za kupanda hizi haelewi kitu gani, au anahisi ni kitu fulani hivi kinachukua eneo kubwa sana, au akele au hata elimu mwenyewe huenda pia mtu akawa hana. Kwa hiyo mimi ninawapongeza, lakini pia ninawaomba iteni watu waje kuona. Sawa jamani?
Kwa hiyo eneo hili ambalo limepandwa ni ekari 4.5. Tumepanda nyasi aina ya Rhodesia, kwa kitaalamu inaitwa Chloris gayana, ambaye ni haya malisho haya aina ya nyasi, lakini pia tumepanda haya ya chini yanaitwa ni mikunde, ambaye ni aina ya Desmodium. Serikali imeamua tu wahamasisha wafugaji kupitia haya mashamba darasa ili angalau kila mfugaji aweze kupanda shamba kama hili jirani na shamba lake, kama anavyopanda mahindi, awe na sehemu ndogo ya majani kama haya, angalau kuwa supplement mifugo yake watakapokuwa wameshiba kwa majani kama haya, basi awaongezee haya ili ukuaji wa mifugo ile uwe mzuri. Kwa hiyo hiyo ndio lengo kubwa, na baada ya hatua ya kuvuna ikifika, tutavuna mbegu ambazo hizo mbegu tutazitunza na baadaye kuwagawia wafugaji ambao wako katika maeneo haya ili na wao wapeleke sasa hiyo elimu kwa watu wengine. Kwa hiyo hii mikunde inachanganywa humu kwenye, maana kila baada ya mistari miwili ya kitaalamu nataka kila baada ya mistari miwili ya nyasi unapanda mstari mmoja wa mikunde.
Pana ngapi sasa? Hizi kama 70.
Almost sentimita 50.
50.
Kwa nani, lakini wakati wa uvunaji na maana hizi nazo zinakuwa zimerefuka. Kwa hiyo kwa wafugaji mara nyingi tunachoshauri kwa ajili ya uhifadhi wakati wa kiangazi, wakati wa kukata, hizi na hizi zinachanganyika zinakuwa kama
Kitu kimoja.
Zinakuwa mixture, alafu zinatengenezwa kwenye bales au maboksi fulani makubwa, inafungwa kwenye nani ya uzito fulani ambao sasa unakuwa unawalisha wanyama kidogo kidogo kadiri muda unavyokwenda. Kwa hiyo hii inakuwa na harufu fulani nzuri, pia inavutia wanyama ukichanganya kwa pamoja. Kwa hiyo ndio maana pia serikali imesema tuwahamasishe wafugaji kuhusu ufugaji wa hii, kuhusu ulimaji wa haya malisho, lakini pia na mikunde. Hii itaepuka hata kununua zile molasses, I mean premixes kama vitamin, ile maboksi ambayo huwa tunanunua kwenye madukani kule ambayo inakuwa na virutubisho fulani fulani. Kwa hiyo ukilisha mifugo yako hii nyasi pamoja na hizi mikunde umechanganya kwa pamoja, unakuwa unapunguza pia gharama zingine za kwenda kununua zile premix zingine kwa ajili ya ng'ombe